Na hatimaye aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu wa cuba Fidel Castro amevunja ukimya wa ziara ya hivi majuzi ya rais wa Marekani Barack Obama nchini humo. Kwenye barua iliyochapishwa katika gazeti la serikali la nchi hiyo, kiongozi huyo ameonekana kukosoa ziara hiyo. Fidel Castro aliyemkabidhi kaka yake Raul Castro uongozi wa taifa hilo mwongo mmoja uliopita, amesema cuba haihitaji zawadi yoyote kutoka kwa Marekani. Akijibu pendekezo la Rais Obama kwamba wakati umefika wa kuunda urafiki na kuzika kwenye kaburi la sahau masalio ya vita baridi bara la Amerika, Fidel Castro amewakumbusha wasomaji kuhusu uvamizi wa Bay of Pigs uliofanywa na wakimbizi wa cuba wakisaidiwa na Marekani mwaka 1961. Fidel Castro mwenye miaka 89 akiongoza cuba kuanzia mwaka 1959 hadi 2008 alipomkabidhi ndugu yake madaraka. Mwisho wa habari za kimataifa.